Ndugu zangu, tujue ukweli. Ndugu zangu, matatizo yote Waarabu wanayoyapitia pale Mashariki ya Kati ni matokeo ya kumsikiliza Marekani kila alichowaambia pasipo kuchanganya na akili yao. Nadhani hiyo sentensi yangu sihitaji kuongezea chochote. Yaani kila kitu Marekani anachokuambia usipochanganya na akili yako, yale ndiyo matokeo. Usisahau pia na Ukraine anachokipitia ni matokeo ya kumsikiliza Marekani kila alichomwambia mpaka ikafikia hali ile. Na mtu aliyeongeza spidi ya kumsikiliza Marekani kila alichokisema ni Zelensky. Hapo lazima niwakumbushe, kwa sababu kabla Zelensky hajaingia madarakani, bandari ya Ukraini ilikuwa mali ya Urusi. Zelensky ameingia madarakani kwa sababu hajui chochote kuhusu siasa za dunia, akamfukuza kaka yake pale Ukraini, akadai ana uwezo wa kujilinda mwenyewe. Kumbe alimfukuza Urusi ili awakaribishe wa Marekani. Zelensky hakujua yeye ni mwanamke mzuri, maanake kila mwanaume anamtaka na inabidi abalance hawa wanaume wawili, kwa sababu akimkataa mmoja ni hatari zaidi. Yaani lazima Ukraine uifananishe na mwanamke mzuri, kwamba lazima angecheza kinafiki kuwa balance Urusi na Marekani. Sasa kitendo cha kuikubali Marekani moja kwa moja, hayo ndiyo madhara. Sasa tuje huku kwa Waarabu, kwa sababu kuna kitu Trump amekisema. Kabla Trump hajakisema, amekisema jioni hii. Kabla hajakisema, huku nyuma wa Iran walikuwa wametoa mkwara mmoja mkali sana, na wakanifundisha kitu ambacho nilikuwa sijui. Mimi kwanza akili yangu nilikuwa nadhani wa Iran wanategemea maji haya ya kuvua baharini, alafu unayatoa chumvi, wanaita desalination. Yaani desalination ni maji ambayo yanatolewa baharini yana chumvi, kwa hiyo yanatolewa ile chumvi ili yatumike. Ndio hicho kitendo unasikia desalination. Sasa kumbe Irani hategemei sana hayo maji kama Waarabu wengine. Kwa Irani ameshawaambia Waarabu, nikipata madhara makubwa zaidi yanayotokana na Marekani mnayemkaribisha mimi na yani vyanzo vyenu vya maji mimi na viharibu. Ngoja nikusomea alichokiposti Trump jioni hii kwamba kama Wairani watalenga meli zinazopita Hormuz, Wamarekani watakuwa wanavunja madaraja ndani ya Iran. Trump amekosa plani B sasa hivi inabidi aanze kutoa mkwara mkubwa mkubwa. Okay, tutengeneze picha. Trump atakuwa anafanya hicho kitu. Waarabu watakuwa hali gani? Ngoja nikusomee, alafu nakupa posti zote mbili ndio ujue kwamba kadri Waarabu wanavyomsikiliza Marekani na kumkaribisha Marekani ndivyo wanavyojitengenezea mazingira magumu ya maisha yao ya kila siku. Posti ya Trump ni hii. From this point forward, anytime the Islamic Republic of Iran shoots at a ship in the Strait of Hormuz, whether it be by missile, rocket, drone, or any other device or weapon, the United States will bomb and destroy one bridge or power plant, including those located next to or in the capital city of Tehran. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Kama Wairani watalenga meli inayopita Hormuz, iwe kwa kombora, drone, kwa kifaa chochote, sisi tutakuwa tunavunja madaraja tena yaliyo wapi? Mji mkuu Tehran. Mimi ningemwambia Mr. President, unachokitaka kwa Wairani usipokipata uwanja wa vita, usitarajie utakipata mezani. Kwa hiyo nengeneka unengenekavyo, pambana upambanavyo, ukishindwa kupata unachokitaka kwenye uwanja wa vita, hawa mabwana mezani hawakupi chochote. Sasa hii post ya Trump sidhani kama aliisoma posti ya Wairani ambayo Wairani waliwapostia Waarabu kwamba kama watapata madhara ambayo wanahisi ni madhara, inabidi nao wapate madhara. Manake kama Irani ataamua kuharibu vyanzo vya maji vya Waarabu ambavyo ni desalination plant, Waarabu watakuwa hali gani? Nikusomea hii post ya Wairani inatisha zaidi. Hii ni ya Wairani, Iran News 24. Percentage of drinking water from desalination, kiasi cha maji kinachotokana na hii mitambo ya kuchakata maji ya bahari. Unajua maji ya bahari ni ya chumvi, kwa hiyo wanaotegemea hii process ni wangapi? Bahrain ni 100%. Yaani Bahrain bila desalination plant hawana maisha. Qatar ni asilimia 99, kwa hiyo ndio mia pia. Kuwait ni asilimia 90, Saudi Arabia asilimia 70, UAE asilimia 42, Iran asilimia 3. Ndugu zangu, unajua maji ni uhai. Nikiwaambia Iran ana huruma, watu hawaelewage. If Gulf countries are willing to allow the US to use their territory to attack Iranian desalination plants, then prepare for the consequences. Kama nchi za Gulf zitamruhusu Marekani kutumia ardhi yao kushambulia vyanzo vyetu vya maji, hii vita tunajifunza vitu vingi sana. Yaani Waarabu, ndio maana nawaambia Irani ana huruma. Sasa turudi kwenye hii post ya Trump aliyoiachia jioni hii. Ikitokea kweli Marekani amegusa madaraja ya Wairan, je, Irani akija kwenye hizi desalination, Waarabu wanaishi wanakuwa na maisha kweli? Pipa la mafuta ni dola 94, tushafika 94. Taratibu tunaelekea 100 mbona? Bab al-Mandeb, Saudi Arabia ameambiwa asipitishe mafuta na Wahuthi wa Yemen. Nadhani hiyo taarifa mmeipata. Yaani blockade iliyowekwa Bab al-Mandeb ni kwa mafuta ya Saudi Arabia. Saudi Arabia sana sanajifanya wana nguvu kwa sababu Marekani yuko pale. Yaani sijui hao Waarabu hawajielewi kwamba Marekani mwenyewe hajui pa kutokea pale, bado wanakwenda kuchokoza ugomvi mwingine. Yemeni's Ansarullah has started enforcing a naval blockade on all Saudi ports in the Red Sea. Ansarullah has deployed anti-ship missiles, increased military activity along the Saudi border, and stepped up naval operations in the Red Sea as part of blockade. Hapa Wahuthi wanawatarget Saudi Arabia. Kumbuka Saudi Arabia juzi kati kuna upumbavu waliofanya kwa wale jamaa waliotoka kukuzika kwa Khamenei. Sasa ndo wanajibiwa rasmi. Kama Hormuz itafungwa, Bab al-Mandeb itafungwa, dunia inaelekea wapi? Hivi mpaka sasa mnajua kuna blockade ngapi? Kuna mizingiro mingapi duniani kwa ujumla? Tuna Strait of Hormuz imefungwa. Bab al-Mandeb Saudi Arabia anaambiwa haruhusi kupitisha mafuta. Urusi naye kamwekea blockade Ukraine. Cuba yuko kwenye blockade ya Wamarekani kule. Blockade ngapi duniani zipo? Unajifunza nini kwenye hizo blockade? Wakubwa wanajimilikisha dunia. Kuna blockade ya Mrusi kwa Ukraine, Odessa. Kuna blockade ya Marekani na Muirani, Hormuz. Kuna blockade ya Wahuthi, kuna blockade ya Marekani, Cuba. Wakubwa wanapambana kujimilikisha dunia. Dunia iko kwenye mabadiliko, the world in transition period, kuelekea kuwa kwenye wakubwa wengi. Sasa huyu mkubwa ambaye alikuwa anaitawala hii dunia hawezi kukubali kirahisi, lazima apate hasara kubwa kabisa, ili asiwaze kwamba hivi naweza siku moja nikarudi kuitawala dunia kama zamani kweli. Yaani inabidi Marekani apitie hasara fulani, kila akikumbuka kujaribu kuitawala tena dunia aone nini haiwezekani. Unafikiri kuna siku Mjerumani au Mwingereza atawaza eti anaweza kuitawala dunia kama zamani? Teknolojia hawana tena, wamenyang'anywa kila kitu. Unapokuja vita ya teknolojia ni Marekani na Mchina. Dunia sasa ni AI. Vita ya AI nani na nani? China na Marekani. Kama una AI nini, linda ardhi yako kama Mrusi. Haijaisha mpaka iishe. Vurugu zote unazoziona duniani sehemu mbalimbali ni dunia inaelekea kuwa ya wakubwa wengi. Aliyekuwa anaitawala hii dunia kama mkubwa pekee hawezi kukubali kirahisi rahisi, lazima atiwe majeraha makubwa ndio akubali kwamba hana uwezo tena wa kuitawala dunia nzima. Watanzania lazima tuwe na update dunia inakoelekea, ili tuwe na akili timamu, tunataka mabadiliko gani? Kuna wengine wanaamini tunahitaji mabadiliko ya kisiasa na sio ya kiuchumi. Lazima tuwasaidie. Maybe hawakwenda shule, na kama walikwenda shule walibakwa akili zao, wakalazimishwa kuamini pasipo kuchanganya na akili zao kwamba hivi hichi tunachoambiwa ni kweli, kwamba uhuru wa kuabudu ni bora kuliko ardhi ambayo Mungu alikupa. Wako waliobakwa akili zao hivyo, wako tayari kufa kwa ajili ya uhuru wa kuabudu. Wapo hao wajinga nao wengi sana. Hawezi kumuuliza Mungu eti Mungu, kati ya uhuru wa kuabudu wewe na ardhi ambayo ndio chanzo cha riziki ni kipi cha muhimu? Mungu angekwambia ukiwa na njaa utanikufuru wewe, lakini ukishiba ni ngumu wewe kujaribiwa. Ndio maana Mungu akakuumbia chakula kwanza kabla hata hajakuumba, kwa sababu hakutaka uwaze chakula. Unajisikia njaa, unachuma, unakula. Sasa vipi useme eti namtumikia Mungu bila hata chakula? Tanzania, riziki yetu kwanza ndio mambo mengine. Riziki yetu ni ardhi. Riziki yetu sio uwekezaji, sio fedha, sio ajira. Tunataka ardhi na benki yetu. Tuelimike, sio wasomi.